Idadi kubwa zaidi ya Wakenya hutazama runinga ya Citizen. Utafiti wa miezi miwili uliofanywa katika maeneo tofauti nchini umebainisha kwamba kituo hiki ukipendacho kinazidi kuwavutia wengi wa Wakenya kila kuchao, huku Wakenya wakifurahia pakubwa vipindi na habari zake.
Number one is Citizen TV. Number two is KTN, and number three is NTV.
Radio Citizen, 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 chemichemi ya ukweli.
Utafiti huo aidha umebainisha kwamba Radio Citizen inazidi kupaa kwa umaarufu, ambapo asilimia kubwa zaidi ya Wakenya husikiliza kituo hicho kinachomilikiwa kwa pamoja na runinga ya Citizen chini ya kampuni ya Royal Media Services. Aidha, utafiti huo umeonyesha kwamba Wakenya wengi zaidi hupenda kutumia lugha ya Kiswahili katika mawasiliano pamoja na lugha zao za mama, lugha ya Kiingereza ikiwa ya tatu, huku ikiwavutia zaidi vijana na watu wenye umri wa makamo, idadi ndogo zaidi ya wazee ikipendelea lugha hiyo. Na licha ya wengi wa Wakenya kuzingatia pakubwa hali yao ya kiafya, utafiti huo unaonyesha kwamba asilimia 42 kati yao hujitibu nyumbani bila kutembelea hospitali yoyote kila wanapougua. Idadi kubwa ya asilimia 41 wanaofika hospitalini ikiwa ni watu wanaojiweza kifedha. Aidha, katika masuala ya familia, mmoja kati ya wanawake wawili waliolewa na mmoja kati ya wanaume watano walioa walikiri kupata jiko chini ya umri wa miaka 24. 7 kati ya 10 ya vijana wanapendelea kufanya ndoa za kitamaduni au zile za kuishi pamoja bila kuoana.
For those who actually underwent a religious ceremony, 10% told us that they are unhappy. In terms of traditional marriage, 12% told us they are unhappy.
Utafiti huo ulifanywa kwa kaunti 16 nchini zikijumuisha za mijini na mashinani, ambapo watu zaidi ya 3500 wenye umri wa zaidi ya miaka 13 walihojiwa. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.